Yote ya Mungu izingirwe. Leo tunaangamiza dunia nzima. Leo ndiyo siku ya mwisho ya ulimwengu.
Jamani, mngenisaidia angalau kidogo.
Mi nasema tena, kwa ushauri wangu haupaswi kutumia hiyo jenereta ya baba yako.
Jamani, mama amesema nyumba iwe safi kabla hajarejea. Inatubidi tuweke umeme wa juu kabisa ili tuweze kusafisha nyumba kwa haraka zaidi.
Gizmo, hebu mwambie azime hii jenereta.
Mmenipa mamlaka safi sana. Eneo la hatari, penalty pale. Ni kosa kutumia vifaa vya babako wakati mwenyewe akiwa hayu.
Chris, baba yako amesema usimzime Gizmo hata siku moja.
Nitamuwasha mara tu nikishamaliza.
Ah, Chris, linawaka moto.
Ni neno la nyakati zote, nene kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Neno kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu.
Gizmo!
Na maelekezo yangu ya pili,
Giz, moto!
siogope Joy.
Chris!
Chris, tutoke.
Chris, kila kitu kitakuwa sawa.
Hakuna kitakachokuwa sawa Joy, hakuna kitakachokuwa sawa.
Tutawaambia nini wazazi wako?
Haijalishi, siwezi kusamehewa kwa hili kamwe. Kitabu maarufu? Hapana, kitabu maarufu. Huu si muda wake wa kuwa.
Hakuna jambo lisiloweza kusameheka. Tulieni na msikilize kwa makini. Muda ni mfupi.
Tuko wapi hapa Gizmo? Joy? Wewe ni malaika?
Ndiyo, mimi ni malaika. Nakapenda aka. Niambie jina lako. Mtoto mzuri, unafanya nini hapa?
Naitwa Chris. Nimeletwa na kitabu maarufu.
Ngoja kwanza. Nahisi kitu. Umemkosea Mungu. Kuna kitu umefanya. Najua unavyojisikia. Mimi pia niliwahi kufanya kosa kubwa.
Kweli? Ulifanya nini?
Uko sahihi mwanangu.
Hakuna msamaha kwa watu kama sisi. Lakini usijali. Hauko peke yako. Uko nami sasa.
Yaani sizoei kabisa safari hizi.
Giz, Chris yuko wapi?
Nadhani uko
Chris!
Chris.
Hawezi kuwa hapa, sio sasa.
Joy, Chris sio pekee aliyepotea. Skana yangu haitambui muda wala mahala tulipo kwa sasa.
Imeharibika.
Yuko sahihi.
Skana yangu inautambua uso wako kuwa ni wa Yohana, rafiki wa Yesu.
Yohana, umemwona rafiki yetu Chris? Tumepotezana.
Hapana, sijamuona.
Nadhani huna skana maridadi kama yangu ya kujua mtu aliko.
Tuko nje kidogo ya himaya ya mbinguni, katika siku za mwisho.
Nje kidogo ya mbinguni.
Ndiyo, niko hapa kurekodi matukio ya siku za mwisho, ambapo Yesu atarudi na kuurekebisha ulimwengu. Nimeshawahi kushuhudia mambo kama hayo: maafa ya njaa na vita, umaridadi wa malaika na neema ya Mungu.
Yohana, kwa nini umeonyesha mambo haya?
Ndiyo, nimeamriwa kurekodi maono yangu kwa faida ya vizazi vijavyo.
Hiyo kalamu yako ni Rotring 1.0. Safi sana. Mimi pia ninayo, lakini yangu ni maridadi zaidi kuliko hiyo yako. Inaweza kuandika mwezini, chini ya bahari na mambo kama hayo.
Samahani, tuna mambo ya msingi zaidi kushughulikia.
Mambo muhimu kuliko kalamu hizi za Rotring.
Ndiyo. Kwa mfano, yuko wapi Chris?
Sio kosa lako kwamba mambo yameenda kombo.
Ndivyo ilivyo.
Sivyo. Uumbaji ndio ulioenda kombo. Ni kosa la Mungu.
Ni kosa la Mungu.
Sawa kabisa. Haijalishi ni kwa kiasi gani mimi na wewe tunataka mambo yawe sawa, bado mabaya yanatokea. Vitu vinaharibika. Hata watu wakiwa na kila kitu, utajiri na mamlaka, bado wanakuwa wakatili dhidi ya wenzao. Na hata mimi na wewe tunapotaka amani, vita zinaendelea kuwepo.
Lakini hao ni watu. Wao ndio wanafanya mambo hayo. Hayo si ya Mungu.
Hiko sio kitu kibaya. Mungu ameumba ulimwengu ili kuwaadhibu wasiokuwa na hatia kwa makosa ya wengine.
Hapana, Mungu anasamehe.
Anasamehe, anasamehe. Hakuna msamaha. Iwapo Mungu alitaka pawe na amani kati ya wanadamu na miongoni mwa wanadamu, unadhani pangekuwa na magonjwa na vifo? Fikiri ni watu wangapi wanakufa kwa njaa kila siku. Wanastahili hayo? Na vipi kuhusu mafuriko, vimbunga na maafa mengine? Na vipi kuhusu kijana aliyetaka kusafisha nyumba kwa ajili ya baba na mama yake? Analipwaje kwa wema wake? Je, hiyo ni haki? Hapana. Hivyo makosa sio yetu. Sisi tunajaribu kutenda wema, ila tatizo kama uonavyo ni la Mungu mwenyewe.
Huwa hatujui kitabu maarufu kinapotupeleka.
Lakini huwa tunakutana na watu wazuri na kujifunza mambo mazuri.
Hiyo ni sawa na roho njema ya Mungu, roho ile ile ilonifikisha mimi mahala hapa. Yeye ni mwalimu na mwongozo.
Roho wa Mungu.
Ndiyo, Roho yule aliahidiwa na Yesu alipopaa kwenda mbinguni.
Lakini ninyi mtapokea mamlaka pale Roho Mtakatifu ataposhushwa kwenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu na Yerusalemu na Judea yote na Samaria hadi kwenye mwisho wa ulimwengu.
Unafanya nini Giz?
Sio hapa. Hapana, hata hapa pia haipo.
Gizmo! Unafanya nini Giz?
Naitafuta roho ya Mungu, lazima itakuwa mahala fulani humu ndani.
Roho ya Mungu iko hapa Gizmo, lakini huwezi kuiona. Ukweli ni kwamba roho hii iko kila mahala.
Kila mahala.
Roho wa Mungu amekuwa nasi siku zote, akitutia nguvu na kutushauri kila mahala. Roho wa Mungu anatenda kazi hata sasa, kutufanya tuwe mahala hapa sasa.
Natumaini roho yuko na Chris kwa sasa.
Ninaitwa sasa. Mbaki salama wanangu. Hizi ni siku za mwisho. Kutakuwa na majaribu na mitihani mingi.
Oh, natumaini itakuwa mitihani ya Imla. Naweza sana Imla.
Kimya.
Nyamaza. NYAL.
Yohana, tunafanyaje sasa?
Msikilizeni Roho Mtakatifu na muwe waaminifu hadi mwisho.
Usiumize kichwa chako kutafuta msamaha kwa Mungu mkatili asiyetenda haki. Hizo ni hisia tu alizotengeneza ili akutawale.
Vipi kuhusu wazazi wangu?
Bahati mbaya na wao ni sehemu ya tatizo pia. Mimi nitakusaidia. Unachotakiwa kufanya ni kula tunda hili. Hutokaa ujisikie mkosaji na mwenye kujilaumu. Utakuwa huru kama Mungu mwenyewe.
Hapana. Najua wewe ni nani. Shetani, mwenye dhambi, Ibilisi.
Kula tunda, utakuwa huru.
Hapana, nimetenda makosa. Ni bora nikaadhibiwa na wale wanaonipenda kuliko kukimbilia kwako.
Wewe ni mwenye mawazo dhaifu. Unataka kuadhibiwa na wanaokupenda? Hakuna anayekupenda. Ndiyo maana uko hapa peke yako. Huna anayekupenda na anayekulinda zaidi yangu mimi.
Usiogope, sitakuacha peke yako hata mara moja.
Hiyo sio kweli.
Chris, Chris tuko hapa.
Joy na Gizmo, mmenifuata.
Hapana, sitomwacha Mungu akachukue aka.
Joy, Gizmo,
Chris! Gizmo, msaada tafadhali.
Wewe ni mali yangu sasa, utanijua.
Usiwe na hofu, nitakuokoa kutoka katika shida.
wala sikuogopi. Bwana Mungu ataniokoa.
Simama! Nilikukanya.
Chris yuko nyuma yako.
Naweza kushauri kwamba tukajifiche.
Tuko pamoja.
Mlidhani mnaweza kuniponyoka? Hata sasa majeshi yangu yamezingira miji yote ulimwenguni. Hii ni vita ya mwisho. Majeshi yangu yatawaangamiza wafuasi wote wa Mungu, na nyote nyie mtaishuhudia hasira yangu. Kila kitu kitakamilika sasa.
Chris, sogeni karibu yangu, nitawalinda.
Lakini Gizmo, na wewe je?
We uogopi?
Huu ni mwisho wa dunia. Hatuna muda wa kujadiliana.
Toweka shetani!
He, kumetokea nini hapa?
Vita ya mwisho. Hii ilikuwa vita ya mwisho kati ya Mungu na nguvu za giza. Vita ya mwisho, na shetani na himaya yake wameangamizwa milele.
Sawa, ameangamizwa, lakini ameondoka na uzuri wa dunia yote.
Hamjui ya kuwa Mungu ni fundi wa kurejesha uzuri wa kila kitu?
Oneni!
Amini. Sanduku la agano liko kwa wanadamu, na Mungu yu pamoja nao. Watakuwa watu wake milele. Mungu mwenyewe yupo katikati yao, na yeye ndiye Mungu wao. Na Mungu atawafuta machozi yao yote machoni mwao. Hapatakuwa tena na kifo wala majonzi wala kulia. Hapatakuwa tena na magonjwa, kwani ya kale yote yamepita, na tazama, yote yamefanywa kuwa mapya.
Umerekodi mambo haya? Hiyo safi. Kila kitu kimefanywa kipya. Najua umesharekodi.
Na hapatakuwa tena na laana, bali utawala wa Mungu na Mwana-Kondoo ndiyo utakaosimama.
Nilisahau kabisa mambo haya.
Joy, kama Mungu anaweza kusamehe ulimwengu mzima kwa yale tunayoyakosea, unadhani
kwamba baba na mama yako Chris?
Chris! Uko salama? Una uhakika? Niambie, uko salama?
Baba, mama, tuko salama. Sote tuko salama.
Tumekimbilia hapa baada tu ya kupata habari. Tuliogopa kweli.
Gizmo, kwa nini imetokea hivi?
Baba, ni mimi. Gizmo na Joy walinionya, lakini nilitaka kutumia lile jenereta lako kubwa. Naomba mnisamehe.
Sawa, tumesha kusamehe, usijali.
Lakini tunakupenda na tutakupenda siku zote. Nyumba ni nyumba tu.
Lakini wewe ni mtoto wetu. Uharibifu ulioje!
Lakini kwa uwezo wa Mungu yote atakuwa mapya.
Unaweza kuamini kuwa kitabu maarufu kimetupeleka kuona mwisho wa dunia?
Lakini si mwisho. Si unajua kitabu maarufu? Safari zetu ndo kwanza zinaanza.
Oh, hapana. Sitaki safari zingine.
Gizmo.
Na amini, ninarudi haraka.